Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuanze kwanza kwa kujipongeza wote kwa pamoja tulio hapa, kwani sherehe hii ya uongofu wa Mtakatifu Paulo ni sherehe yetu sote. Pamoja na kujipongeza sisi wenyewe, naomba niwapongeze seminari yetu hii ya Kipalapala ambayo imewekwa chini ya usimamizi wa Mtakatifu na Mtume Paulo tunayemsherehekea siku hii ya leo. Pamoja na seminari hii yetu kuu, tuwapongeze vile vile hao wote wanaolichukua jina la Paulo kama somo wao na kama msimamizi wao katika imani hiyo walioichukua, ambamo sote nasi tumebatizwa na tunao hao wasimamizi wetu, ikiwa ni pamoja na kuwaombea hao waseminaristi ambao leo wataingia katika hatua hizo na watapewa huduma hizo, sio hao wa usomaji pamoja na hao wa utumishi, wote kwa maombezi ya mtume huyu Paulo. Tujiombee kama tulivyoimba, tumekuja kuyafanya mapenzi yake Mungu. Hilo ndilo letu sote. Ndugu zangu katika Kristo, katika maadhimisho haya makubwa tunayafanya leo, ikiwa ni pamoja na kuzindua hiyo jubilei ya miaka 100 tangu seminari yetu hii kuu ianzishwe, na waalikeni tutafakari mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza na la pili pamoja na la tatu, yote yanatokana na hayo maandiko tuliyoyasikia. Lakini muhimu ni hilo ambalo tumelisikia kutoka katika Injili ya Marko, hiyo sura ya 16 aya ya 15. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kutokana na hilo tamko la Bwana wetu Yesu Kristo, yatakuwepo mambo mawili ambayo napenda niyaongelee. La kwanza ni kwenda, enendeni. La pili, hamwendi tu kutembea kufanya utalii, au hatuendi kufanya utalii, bali kuna kitu ambacho tunaenda kufanya. Tukatangaze hiyo Injili ambayo inakwenda kuwakomboa na kuwaokoa mataifa. La tatu ambalo nitapenda niliongelee kwa kifupi vile vile ni hilo ambalo tunalipata kutoka katika hilo somo la pili, kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hilo la uongofu. Lakini kabla ya uongofu ni la nne, hilo ambalo lingelitangulia ni ule usikivu, kusikia. Na utakaposikia ndio hapo utaupata ule ujumbe ambao sasa utakupeleka kwenye kitu kingine. Huyo mwingine ndio huo uongofu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha hii sherehe ya Mtume Paulo, wote kama Mtume Paulo alivyokuwa, ilivyotokea kwake, tunaalikwa tutoke na twende. Na kutoka na kwenda hatujipeleki sisi wenyewe. Kuna anayetuita na anayetuamuru sasa twende. Ni huyo Bwana. Kwetu ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye kama mpelekwa wa kwanza, misionari wa kwanza, kama vile Baba alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi.
Ametumwa na sisi tunatumwa. Usijitume. Mimi askofu sijitumi, sikujituma kukuja hapa Tabora. Yule padri hajitumi kwenda sijui parokia fulani, hajiamulie yeye mwenyewe, anatumwa, anaamuliwa na mtu mwingine na kanuni zilizopo na taratibu zilizopo za kukomboa, ndo nakwenda. Ndugu zangu, ukilisikia hilo la enendeni, au tukilisikia sisi wote ambao kwa kweli ni wote wa Kristo katika ubatizo, mafundisho ya kanisa, wote tumeitwa tukakubali tukabatizwa, na wote tuna haki hiyo ya kutumwa na kwenda. Mwanga wa Mataifa, ukitaka wale vijana mmesoma sana nyinyi eklesiolojia na mengine, namba 31 hiyo, ile haki yetu tunayokuwa nayo wote wabatizwa, kila mmoja, awe ni papa, awe ni askofu, kardinali, padri, mbatizwa yote yule ameitwa akakubali, anakuja kutumwa aende akatangaze. Kumbe wote kazi hiyo, ndugu zangu, ni kazi yetu, kama ilivyokuwa kazi kwa Paulo, nasi wote tunaitwa vile vile tukaifanya hiyo kazi. Lakini tutoke kwanza, tutumwe. Na kama nilivyosema, narudia, hatujipeleki tu, tunapeleka. Hata kama baadaye, baada ya kubatizwa, ndio kwamba umepata sasa hiyo haki yako ya kwenda, lakini umebatizwa. Kwa hiyo aliyokubatiza ni kwamba sasa anakutayarisha uweze kwenda. Hukujibatiza wewe. Na ukibatiza makuza na haiwezekani, labda kama ni kanisa jingine ambalo sio kanisa letu Katoliki, ukajimwagia maji najibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wewe mwingine utabatizwa wewe, na ukishabatizwa ndio sasa unatumwa, utakwenda. Kumbe niishie hapo kwa hilo. Sasa tunakwenda wapi? Ndo hilo nililosema ambalo linatokana na sehemu hiyo ya Injili, mkatangaze. Tunaenda kutangaza nini? Tunatangaza neno la wokovu, na ni neno ambalo si neno letu, ni neno tulilopewa. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hakuja kutangaza ya kwake, na anasema, ndio tumeimba hapa, tazama nimekuja, niko hapa mimi kuyafanya mapenzi yako. Nimekuja hapa kutangaza, nimekuja hapa kusema, si kusema maneno yangu. Mnajifundisha, mnafundishwa vijana, na sisi tumefundishwa na bado tunafundishwa. Homilia mnaifahamu ni nini? Sio hotuba, homilia ya kiliturujia. Homilia ya kiliturujia inatualika tukalitangaze hilo neno ambalo si neno letu, ni neno la Mungu, ni neno linalokwenda kuokoa. Nikaja hapa nikakaa saa nzima, naanza kuyasema maneno yangu, naanza kuwatukana watu, naanza kumshambulia mwanasiasa, naanza kumshambulia mwanauchumi, naanza kumshambulia yule wa imani fulani. Hilo sio neno la Mungu. Liseme neno la Mungu, la sivyo utakaa hapa saa 2 hapa unaongea. Tunafundishwa, tunaambiwa. Mmecheka, maana yake mnafahamu, siendelei. Ndugu zangu, Paulo pamoja na kwamba amefanya mengi na ameyaongea mengi, lakini aliyaongea yale ambayo si ya kwake. Aliongea yale ambayo kwa uhakika alikuwa ni yale aliyotumwa na huyo ambaye sasa tunakuja kwa hilo la tatu la kuongoka. Lakini kabla la tatu hilo, sasa tuombee hao ambao leo watapewa huduma hiyo ya usomaji. Unapopewa huduma ya usomaji hauji kusoma tu hapa hilo neno tena. Sasa hivi wameikuza. Zamani tulikuwa tunafikiri kwamba ni sisi wenyewe hao ambao tunaenda kwa mashemasi, mapadi, basi ndio tunapewa huduma hiyo ya kiofisi. Lakini sasa hata waamini walei wanapewa hiyo huduma ya kiofisi.
Lakini kwa masharti makali hayo. Siji kupiga piga mdomo, siji kuyasema ya kwangu, inabidi nijiandae. Ujiandae. Kwa sababu neno la Mungu ili uweze kulitangaza lazima ulifahamu vizuri sana. Kwa hiyo lazima nilisome. Huji kusoma tu hapa. Baadaye utaenda ukawafundishe hao ambao wanatayarishwa kwa ajili ya kuja kuyapokea masakramenti. Lazima wafahamu vizuri mafumbo hayo ya Mungu. Watayafahamuje kama wewe mwenyewe huyafahamu? Kama wewe unakurupuka tu na kwenda tu, hata hujui limetoka wapi hilo ambalo unaenda kulisema. Utafanyaje ushuhuda huo ambao ushuhuda hufahamu? Tumeambiwa ndugu zangu na mtakatifu ambaye ni Papa Paulos katika maandishi yake ya Evangelii Nuntiandi namba hizo 41 na kuendelea, mnazifahamu vijana. Si maneno yetu yatakayotufanya tuwafanye hao watufuate. Ule ushuhuda wetu ambao lakini unatokana na neno ambalo ni la kweli. Kumbe ndugu zangu, tujiandae tuyapate haya yaliyo ya Mungu, maneno ambayo tunataka kuyasema, na twende sasa tukayaseme. Inawezekana hapa na pale tumeshindwa. Ndugu zangu, tunaalikwa leo tuwe tayari kuongoka. Kama ulikuwa unafanya ambayo si mapenzi ya Mungu, leo uongoke, leo niongoke, leo uongoke. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo, yeye aliyeongoka, nasi tuongoke. Tuyafanye hayo yaliyo ya kimungu na sio hayo yaliyo ya kwetu. Tutumwe tusijitume. Tukalitangaze neno la Mungu na si neno letu, na tuwe tayari kuongoka. Lakini ili tuongoke lazima tuisikie sauti ya Mungu. Kama vile Paulo alivyomsikia Yesu akamwita, singelimsikia vizuri. Kama vile Eli ilivyokuwa akasikilizwa na huyo Samueli, asingeliweza kujua kwamba Mungu asingeliweza kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu amesikia kwa makini hayo aliyokuwa anamwambia Eli, basi na yeye akaweza sasa kufahamu ni kitu gani, nani huyo anayemwita, ni sauti ipi ambayo ataipokea. Kumbe kuongoka kutakuja iwapo tutasikia, na iwe hivyo hata kwetu. Na baada ya hapo ndio basi tutaweza na sisi kwenda kama alivyofanya hao Samueli, kama alivyofanya huyo Paulo, na kweli tukaja kuwa ni wamisionari wa kimataifa, kwa mfano wa huyo mtakatifu ambaye leo tunamheshimu na kumshangilia. Tuko katika juma la kuombea umoja wa Kristo. Kesho ndiyo mwisho wake. Tunaalikwa wote kwa pamoja, pamoja na hao ambao wamebatizwa katika jina hilo la Kristo, huyo ambaye alimuongoa Paulo, twende nao na sisi tuweze kuifanya kazi hiyo ya kukomboa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.